Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Eminence Cardinal Njue, bishops, the clergy, women and men religious, andũ a Kairũri na arata arĩa maũkire na mũkethie mũrĩ aro akumu Yesu Kristo. Baba Askofu Cardinal, huyu mnasikia anaitwa Mamba ni mimi. Hiyo mambo nasikia zilikuwa kwa mto, mimi naitwa KING'ANG'I. Inaonekana wanaongea juu yangu. Naitwa Mheshimiwa KING'ANG'I wa constituency ya MBEERE South. Mimi nimekuja kuleta rambi zangu na za watu wa MBEERE South kwa familia na jamii ya Cardinal wetu kwa kuachwa na huyu mama. Kwa kweli hata alipokuwa hapa tu tukiwa na yeye mwenyewe alikuwa Mungu. Na kwa hivyo naomba tumwachilie aende kwa Mungu wake. Tusije tukawa na manunguniko, malalamiko kwa nini ameenda. Alikuwa wa Mungu hata wakati alikuwa hapa. Ni mwenyewe amemchukua. Mimi natazama neno moja tu na ni ombi. Cardinal, naomba utuombee na kanisa lituombee kama viongozi. Tuambiane ukweli. Saa zingine hatutaki kusema ukweli. Kulikuwa senator aliandika barua na ilikuwa na ya ukweli. Hapa hebu tunajua ukweli. Na ukweli ingine ni kwamba economy ya Kenya imeenda chini, uchumi imeenda chini sana. Hapa kwa county nafikiri ni mwezi wa pili ama wa tatu bado hajalipwa. Mtoto analilia baba yake, baba yake analilia mheshimiwa, mheshimiwa ana CDF. Ukweli ni kwamba tuko chini. Na ukweli ni kwamba tunatakiwa tufikirie namna ya kupanga mapangilio ya bajeti, tufanye adjustment kwa bajeti ndio tuweze kushughulikia priorities zile zinatuguza sisi kama wananchi na sisi zote. Ya mwisho ni kusema kanisa mlishaongea. Waislamu wameongea, kila mtu ameongea. Kitu inaitwa BBI haijaiva. Nafikiri hapa Embu tumesema hata sisi. KANG'ATA alisema watu wawili kwa watu 10 ndio labda wanaweza kuichukua. Watu 8 wanakataa. Na sisi nafikiri sasa sisi tumesema hata tumeshiba. Wacha ikae. Ya mwisho, sisi tunapenda deputy president na hiyo ni ukweli. Mungu awabariki.
Our deputy governor, tafadhali kuja ulete rambirambi zako kwa nini?